Na usidharau ndugu. Kiukweli mimi kila nikiangalia matukio ya ndugu, ndugu ana mchango mkubwa sana. Kunitokea tukio mimi nilizungumza katika darasa ya mwaka jana kwamba kulikuwa na kisima ilikuwa eneo fulani, kila watu wakienda kuchota maji na ndoo zile, wakivuta inakuja kamba tupu, mpaka watu wa ule mji wakataka kuhama kwa sababu kisima chao ndio kile na maji hawayapati. Ikabidi ikapigwa mbiu, nani atakayeingia kwenye kisima angalie kuna shida nani, kuna shida gani? Akajitokeza kila mmoja, mimi hapa nitaingia kwa maslahi ya watu wengi. Wakatafuta vijana 10 wa kushika kamba ile, akiingia kule baadaye akiwaambia kuna nini wamtoe. Basi bwana akapigwa kamba, watu 10 ameshika kamba ile, akaambia kini kaka mpaka ashike kamba kaka yangu pia. Aambia kaka yako, kakako dhaifu, sema a hawa walioshika watu 10 na kaka yangu lazima naye ashike. Kakako wa nini hao 10 watosha? Sema basi kama ndivyo siingii. Siingii. Wakamkubalia bwana. Akaingia akakuta kuna kijinyani, mkiingiza ndoo ile aing'ata ile kamba, alafu aikata, basi hivi achezea hivyo. Akamia naye mpaka akamkamata, akamweka kwenye mabega, vuteni. Watu wakavuta, watu wanavuta, kikachomoza kichwa kwanza cha nyani kabla yeye. Na ilikuwa kumeshaingia fikra kwamba kisima kina jini. Kwa leo akamwacha bwana, kabadilika tayari kama ameshakuwa zombi. Wote kaka mtu asema mimi mdogo wangu namtoa bwana, hata kama amekuwa zombi namtoa. Kaminyana peke yake mpaka akamtoa. Alipomtoa ndo akamwambia wazee wa mji, mmeona? Mmeona? Mmeambia kaka lazima ashike. Kaka yangu lazima ashike kamba. Hata Nabiullahi Musa alipokimbiwa na watu wake alibaki na Harun. Qala rajulani, walipomwambia idhhabu anta wa rabbuka faqatila inna huna qa'idun, qala rajulani, mmoja wapo ni Harun. Utakimbiwa na watu, lakini kaka yako ndugu yako hawezi kukuacha kabisa.